Kupiga ona bibi. Nimechoka kungoja nani Hatuelewani.
No, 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 no.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muko vipi? Najua leo mnajiuliza, hebu angalieni pahali niko, mamlima zimenizingira kabisa. Mnajiuliza pahali yangu kwa nini natembea msituni? Mnajua ni kwa nini? Tuko Marsabit County, Moyale Sub County, Golbo Ward, Konkum Location. Wacha nikwambie, tuko na kitu maana ya kuambia. Hapa ndo nakwambia itakuwa the best and the biggest school of excellence ever. Mimi nakwambia shule kama Mangu, kama Alliance, kama sijui Starehe, hizo mnasikia kubwa kubwa, zote zitakuja baada yetu. No turn back, tuko mbele. Nakwambia, unajua tulifanya fundraising lini? Tulifanya fundraising ya hapa March 2021. Unajua nani alikuwa chief guest? Mheshimiwa Honorable CS Ukur Yatani mwenyewe. Assisted by, akisaidiwa na our able governor Mohamud Mahmud Ali. Ega ya Abshiro mwenyewe. Unajua tulichanga pesa ngapi? Na kwanza hujajua ni nani aliorganize. The steering committee kutoka Nairobi wakiongozwa na El Haji Ismail Adan Khalif, the CEO of Liban Express. Unajua hii basi yetu imetokea juzi ya kutoka Moyale mpaka Nairobi. Na unajua ni pesa ngapi imechangishwa? 32 million. Unajua watu wengine wanashindwa, 32 million. Aje? Wacha nikwambie. Kuja, kuna watu wanajua hapa kila kitu vile ilikuwa inafanywa. Hebu mnifuate leo tunatembea msituni. Kujeni. Msichoke, hata msee hajachoka. Assalamu alaikum.
Salama.
Muko aje?
Poa sana.
Muko fresh?
Sasa wewe utakaa wapi?
Mimi niko hapa. Naweza panda hapa
juu.
Panda, panda wewe.
Hakuna shida, naweza panda hapa juu.
Wewe si hata anapandanga mlima. Haya, panda.
Sasa, unajua, nimeongea na watu.
Ongea na
Nikawaambia, iko mchango pia ilifanyika.
Oh.
32 million.
Ile mchango.
Ehe.
Sasa, shauri gani wewe anaeleza mtu leo?
Unajua lazima tuwaambie. Wanataka kujua ni pesa ngapi ilitoka, ilitolewa aje.
Okay.
Sasa mimi nawaambia, the first person alitoa ile pesa, unajua CS Ukur Yatani.
Iko.
Hata president machi na kuna habari.
Iko. Yeye ametoa milioni 10.5.
10.5 million.
Imagine.
Ukur Yatani moja.
Ukur Yatani.
Wewe hana habari?
Mimi sina habari.
Wewe sina kidole.
Sikiza.
Acha mimi ana.
Alafu gavana yetu akagafa Abshiro akasema, hii kitu pia ni yetu. Hakuna vile itawachwa nini?
Hawezi acha nyuma.
Akagafa na Farchaga pia wakasema 6 million.
6 million.
6 million.
6 million, bab.
Ingine.
Sasa, steering committee wakiongozwa na Haji Ismail, huyu wa Liban Bus.
Huyu CEO ya Najua.
Liban Bus Service. Akasema, hapa sisi naye hatuwezi wachwa kama committee.
Okay.
Wakafanya mabua hivi, akatupa 3 million.
3 million.
Walitupa 3 million committee.
Committee peke yake.
Committee peke yake.
Mungu aongeze mali ya anatoa.
Hujauliza kama kuna watu wengine?
Na watu Bado.
wengine? Tena ongeze.
Rendille Professionals. Rendille community. Wasee wa Rendille.
Wasee wa Rendille.
Wakagaifa wakasema, "Ah, ah, hii kitu iko kwetu.
Wakatoa milioni 1.
Ni maendeleo yetu." Wakatoa milioni. Kumbe unajua?
Najua.
Walitoa milioni 1.
Na gari, na gari community.
Wewe una gari walitoa ngapi?
Gari walitoa 1 million.
1 million.
Wewe uko na kidole.
Sasa ni mzuri. Bana wachwa nyuma.
Borana Professionals wakasema, "Ah, huku ni kwetu."
Hata hawa hawawezi achwa nyuma.
Hawezi achwa nyuma, na hii kitu ni maendeleo yetu.
Moja.
Wakatoa milioni 1 pia.
Milioni 1.
Milioni 1.
Milioni 1.
Wakaona wote wasiachane, watoe moja.
Moja, moja, moja. Pap, ikaangushiwa hapo. Sasa tunashukuru watu wote wamechangia kutoka Marsabit, wako kila pahali ndani ya Marsabit County. Kila pahali. Mwenye ulikuwa kwa hiyo tunashukuru sana.
Watu ya Nairobi, Haji Ismail Khalif ndio steering yao.
Exactly.
Sasa,
Sasa mimi ile nauliza, sasa hii pesa yote wameweka pamoja, ni nini inafanyika nayo pesa?
Hajatumia, nataka kujua vile imetumika.
Nataka kujua venye ile inatumiwa.
Underground water.
Ngojeni niwaambie.
Underground.
Twende. Ngojeni niwaambie hapa.
Mzee, wewe.
Ngojeni. Munifuate. Kuja.
Hata nimechoka kusimama juu ya miti.
Kuja.
Miti ni ngumu.
Acha tuende.
Haya, ngojeni, mimi hawezi kimbia.
Ngojeni, fuateni mimi tu, hakuna shida.
Wewe, mzee anatembea ni kama anaruhusu msua ya ngamia. Wewe siwezi choka.
Sasa unataka Mbele yangu.
Unajua mimi ndo mzee kukuliko kidogo.
Wala shaki haiwezi kubali.
Wacha nikae
hapa. Wewe unakaa kuliko mzee mkubwa.
Sisi ndo hapa. Sisi ndo hapa. Sasa hiyo bese ilikuwa anauliza bese sasa inatumika aje?
Wacha mimi nakumwambia. Unaona underground water?
Underground.
Inatengenezwa.
Mashallah.
Haya, land survey.
Land survey.
Pesa imelipwa, survey hawezi kusumbua wewe.
Mashallah.
School registration. Hii shule imeregisterwa. Oh, serikali kuja kwambia.
Sasa serikali iko na habari ya pande hii.
Iko nayo, iko na kidole na habari.
Sasa ile kitu mimi nauliza, sisi tuko na title deed?
Title deed,
title deed yote iko. Title deed iko.
Na unajua nimesikia kitu? Nilisikia baada ya hiyo serikali ya kaunti ya Marsabit iliongeza 10 million.
Exactly. Exactly.
10 million.
10 million.
Wewe iko na habari. Leta, wewe iko na kidole yote.
Serikali yetu iko juu.
Kabisa. Na sasa
hii mzee analalia masikio yake, hana kidole ya kitu yoyote.
Nakwambia bado donors, ile bahali inafanyika.
Exactly.
10 million imeongezwa, shule imejulikana, ardhi yetu iko na title deed.
Title deed.
Aya, maji.
Maji itachimbwa.
Maji ndio hiyo bahali imechimbwa maji. Unajua maji ni uhai.
Unajua nini mzee? Mzee, ngoja. Maji iko bahaliyake.
Basi, imepatikana.
Mimi sijataja
mtu. Maji imepatikana.
Imepatikana.
Kila kitu iko.
Kila kitu iko.
Shule title deed iko.
Basi.
Iko.
Survey inafanya.
Nalipa.
Shimo ya maji inapata.
Napata shimo ya maji iko.
Alafu shule ni
serikali imejua.
Serikali inajua. Sasa ni eka ngapi sasa hapa?
Wacha nakumwambia. Eka ni eka 200.
Eka 200.
100.
Sasa kitu mimi anauliza ni shule ya kijana ama ni shule ya msichana?
Eka 100 ni shule boarding ya msichana.
Ngoja. Amesema eka 100. Yes.
Eka ingine ya msichana Ni 100.
ya kijana.
Si nimekumwambia? Eka ingine 100 ni ya kijana.
Imagine.
Imagine.
200 acres.
200.
Ni shule nzuri.
Na hujajua, wacha nikueleze. Wamesema quality education. Hii ni Kizungu. Unajua hata kijana wangu anasomanga Kizungu.
Kiswahili, Kizungu tupu.
Mimi Kiswahili inaangukanga.
kitupu anasema, Quality education is better, it's for you, it's coming for you, it's Marsabit.
Exactly. Yes.
Unaweza ule. Ngoja. Sasa wacha nikueleze. Umesema, unajua sisi tunasemanga education, tunakimbia Nairobi. Hakuna kitu kama hiyo.
Kwanza wacha nikumwambia.
Watu naleta hapa.
Msichana yangu ameniambia anataka shule ya kuenda Isiolo juu. Kumbe anakuja hapa, hajui.
Sasa shule, hizi shule, sasa watoto wetu itaenda ile shule kubwa kubwa ya Nairobi?
Hakuna.
Hii ni shule kubwa.
Sasa shule kubwa ndo hii. 200 acres. Moja msichana, moja kijana.
Kabisa. Automatic. Sasa wamesema ingine, promoting kitu kama culture, sijui culture.
Culture, cultural promoting values.
Hii ni faida sasa ya shule.
Faida.
Sasa ni kuna kitu nilisikia. County government ya Marsabit ilitoa 10 million.
Hata mimi niko na kidole. Niko na habari.
Aye, kwa abdi. Aye.
Si hiyo natoa.
Natoa.
Exactly. Wacha sasa nikumwambie hiyo pesa wamefanya nao nini?
Oh, unataka faida sasa?
Faida ya sasa hiyo ndio mimi alikuwa nataka kuuliza kabla yake.
Oh.
Sasa mimi nataka kuuliza pesa yote inafanya nini?
Analalia masikio.
Oh, unataka kujua imefanyika nini? Hii jua ni kali. Si tusimame hapa kwa kivuli.
Ala. Wallahi umeongea Amuka.
ukweli. Hapo unasema ukweli.
Sasa mlikuwa mko kwa faida.
Kwa faida mimi sasa nitafafanua moja baada ya moja ingine. Faida ya kwanza.
Ulikuwa unasema eka ni ngapi?
Mimi alikuwa nasikia si eka ni 200.
200.
Okay, Eka 100 ni ya msichana.
haya, eleza sasa yeye. Aye.
Eka ile ingine 100 ingine ni ya kijana.
Ni ya kijana.
Shule si inachanganya, si mchanganyiko.
Sababu ya Uislamu.
Exactly. Kijana pande ingine, msichana pande ile ingine.
Sasa nasikia ingine wanasema quality education. Unajua mimi hii kitu ya Kizungu nasikiaga kijana yangu akiongeaga sana.
It's coming to go for you in the house.
Utajikula mdomo mzee.
Sorry, sorry. Unajua napenda hii Kizungu lakini sijui.
Soma
Wewe using'ang'anie kitu wewe hujui.
sasa wamesema Quality education. Yaani hakuna mambo ya kwenda Nairobi.
Exactly.
Ati sijui napeleka mtoto yangu Star Boys.
Never.
Napeleka Alliance.
No.
Sijui napeleka wapi Mangu School.
No, no.
Sijui napeleka wapi. Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa atapeleka wapi?
Nakuja hapa.
Hapa.
Nakuja wapi?
Hapa.
Location anaitwa?
Na Kumkum.
Kumkum.
Nakuja hapa Kumkum.
Iko Golba Ward.
Kuna kitu nimesikia. Wamesema is cultural sijui promotion, kitu kama hiyo. Sijui mambo na sijui wamesema FGM, kuna vile itakuwa.
Wacha nikwambie.
Sasa kusema hiyo.
Story na FGM kata.
Itaisha.
Nafunzwa. Ati msichana mdogo, ati wewe tatoa shule, ati anaolewa, amepata sponsor.
Hakuna.
Sponsor wacha akufe.
Akufe.
Akufe. Msichana atasoma mpaka university.
Sasa namaanisha mambo wazee napeleka ng'ombe 20 kwa wasichana
wadogo. Hakuna, imeisha.
Wewe ng'ombe peleka malishoni.
Alafu isitoshe, unajua ni watu mingi nakutana hapa. Watabadilishana culture yao. Huyu ako na culture yao, yule mwingine ako na culture yao, Mwingine ako na banda hii, mwingine ako na hii, huyu ako na hii.
Exactly. Yes.
Yote wana change.
Yeah, yeah.
Kuna kitu inaitwa promotion.
No, no.
Anakuwa moja.
Moja.
Yeah, yeah, yeah.
Alafu
sasa ni kaunti ngapi nabatana hapa?
Kaunti tano ama sita. Iko Marsabit County.
Iko Isiolo
County. Iko Isiolo County. Iko Wajir County. Iko Mandera County.
Iko Samburu County.
Iko Samburu County. Iko Garissa County. Hawa ndo number one kwanza tafaidika na hii shule.
Shule iko kwao.
Shule iko kwao. Hata watu wengine tunaalika.
Lakini kwanza ni
number one ni hapa. Na mambo na ukabila.
Sahau hiyo.
Sahau.
Sahau.
Kwa sababu
oh, hii shule ni ya Gabra, msichana ya Rendille hawezi kuja.
Hakuna.
Hakuna kitu kama hiyo.
Oh, shule ni ya Borana, Rendille, Gabra, Burji hakuji hapa.
Hakuna hiyo.
No, no, no. Kabila yote sisi tashikanisha, takuwa hivi. Moja.
But
sisi naongea
sasa nakishikana na naenda nafunza watu mambo na kabila.
Exactly.
Imeisha.
Hapo wewe umegonga point.
Alafu by the way, walisema inajengwa lini?
Sasa unajua hapo ndo
nimekumbuka. Umesema unajua watu lazima wajue shule itaanza kujengwa lini. Kwa sababu 32 milioni ilitolewa.
Exactly.
Hii shule itaanza September. Hii mwezi inakuja, mwezi wa 9.
Hii mwaka tu.
Hii mwaka tu.
Hii mwaka 2021.
Utaona matrakta kubwa kubwa kwa hii msituni na kumwambia.
Anakatakata hii 200
na vunja kila kitu hapa.
Hii 200 itafanywa
chini, naangushwa.
Lakini nimesikia hii pesa hatoshi.
Hii pesa hatoshi, ndio maana sisi anaomba watu donors.
Wanasema pesa hatoshi.
Pesa hatoshi, wewe.
32 million.
Hawezi tosha.
Kwa sababu shule ni kubwa.
200 acre. Pesa kidogo sana.
Pesa kidogo sana. Sasa ndio sisi tunakuja kwenu wananchi, tunaomba hata kama uko na shilingi 10 itasaidia sisi. Itakuwa sadakatul jari hata kwako. Si ndio bali yangu?
Exactly. Kwa hivyo jitoleeni.
Jitoleeni.
November tutakuwa na mchango na tena hapana fanyika Nairobi, tafanyika hapa Kumkum. Watu waone hii beauty ya Kumkum hapa, unaona?
Exactly.
Yaani 200 acre watu wajionee
watu wajione vile iko smart.
Wajione.
Sasa watu iko na paybill. Ile
paybill.
Lazima tutamwambia hawa.
Paybill
hata tarehe tutawaeleza. Kwa hivyo watu waanze kujipanga. November inshallah tutakuja hapa Kumkum tufanye mchango. Usiseme ni shilingi 1, usiseme ni 100, usiseme ni 1000, usiseme ni 100,000, hata 1 million.
Sisi naomba.
Hata gari kukuja nayo tunachukua. Hata coins ya mbao tunachukua.
Sasa mkichukua hii pesa yote, hiyo siku ni tarehe ngapi? Paybill nasema hiyo kitu mtatuambia.
Tutaeleza. Kwa hivyo watu kae chonjo, watu waanze kujitayarisha. Ai, nasikia kukunywa maji, nimechoka.
Hata mimi na koo
Si tukunywe maji alafu tujue siku itakuwa.
Exactly. Exactly.
Asanteni sana, karibuni kwa mchango ya November, tutawaambia tarehe. Asante.